لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود، عفوه خير وجود، فارتجي دوما رضا.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم خفايا القلوب وسرائر النفوس، عنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، يعلم ما في البر ويعلم ما في البحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا ومعلمنا ومرشدنا وحبيبنا محمد النبي الرحمة ورسول الهدى، إمام الصادقين وأعظم المتقين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم فصل وسلم وبارك على أشرف وأنبل وأعظم مخلوقات الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين من بعده إلى يوم الدين وبعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana wa viumbe vyote, anayeyajua yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini, Mungu ambaye amesifika kwamba haiwi katika minong'ono ya watu watatu wamekaa wananong'ona jambo, ila yeye Mungu atakuwa wanne wao, wala hawawezi kukaa watu watano wanazungumza siri wakanong'ona, ila yeye Mungu atakuwa ni wasita wao. Hawawezi kuwa chini ya idadi hiyo au zaidi kuliko idadi hiyo ya watu sita, ila Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wao popote watakapokuwa. Kisha atakuja kuwapa habari ya yale waliofanya siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi juu ya kila kitu. Na baada ya kushahidilia ya kwamba hapana abudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliye pekee, hana mshirika, anayeyajua yanayofichikana katika nyoyo za waja wake, anayezijua siri za nafsi zao. Mungu ambaye mwenye sifa kwamba funguo za mambo ya siri ulimwenguni anazo yeye Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua siri hizo isipokuwa yeye Mungu pekee. Anajua vilivyoko nchi kavu na vilivyoko baharini. Katika ujuzi wake Mwenyezi Mungu ni kwamba duniani, katika miti aliyoiumba Mwenyezi Mungu yote duniani, haliwezi likaanguka jani isipokuwa Mungu anajua nchi fulani, mji fulani, kijiji fulani, mkoa fulani, bara fulani kuna jani limeanguka kutoka kwenye mti. Wala hakuna mbegu iliyoota duniani, iwe kizani katika ardhi, imefukiwa ndani ya ardhi, wala hakuna mbegu yenye ubichi ubichi au iliyokauka, ila yote hayo yameandikwa katika kitabu cha Mungu Lauhil Mahfudh, kinachobainisha kila jambo. Na baada ya kumshahidilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wetu, mtume wetu, mtukufu wetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wa rehma, aliyeleta rehma duniani kama Mungu alivyomwambia, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, mtume wa uongofu, imamu, kiongozi wa watu wa kweli, na mtukufu mno katika wacha Mungu, mbora wa viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola wetu wa haki, ziteremshe rehma na amani juu yake mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtukufu mno, mwerevu mno, bora mno ya viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziwafikie pia ali zake, jamaa zake na wale waliowafuata kwa wema mpaka siku ya kusimama kiyama. Baada ya hayo, na kusha kujihusia mimi mwenyewe na kuhusieni nanyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo anwani yake ni mafanikio ya mja duniani na akhera. Saadatul abdi fi dunya wal akhirah, mafanikio ya mja duniani na akhera. Hii ndio hutuba yetu ya leo. Ukitaka ufanikiwe, basi isikilize hutuba ya leo na uifanyie kazi. Ndugu zangu, ucha Mungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay attaqwa, saadatun lilabdi, ndiyo mafanikio, ndiyo maisha bora ya mja fi dunyahu wa najatun lahu yawma liqa'illah, na ndiyo kuokoka kwake mja huyo siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao wameamini, ya man amantum billahi rabba wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam rasulan nabiyya, enyi mloamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Mola wenu na mkaamini vile vile kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mjumbe na nabii. Allah anakuiteni, anasema ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, ogopeni kukhalifu amri za Allah. Waltanzur nafsu ma qaddamat li ghadin, nafsi mwanadamu, dhukirati nafsu wa urida sahibu nafs, imetajwa nafsi lakini kwa kumtaka mwenye nafsi mwenyewe. Wewe mwanadamu, asema waltanzur nafsu, atazame mwanadamu, ma qaddamat li ghadin, ambacho ametanguliza kwa ajili ya kesho. Nini ametanguliza kwa ajili ya kesho? Huyo mwanadamu atazame. Wattaqullah, mcheni Mungu, muogopeni Mungu. Kwa nini? Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu yeye ana habari ya yale mnayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala habari yake anayo, atakuja kukueleza yale umefanya wakati wewe umeyasahau, yeye anakueleza. Akhul Islam, ndugu yangu wa Kiislamu, hakika Mwenyezi Mungu Rabbul Izza yeye ameziumba mbingu na ardhi kwa haki. Wa amarana, na akatuamrisha, an nuhyiya hayatana ala alhaqi, kwamba tuhuishe uhai wetu, tuyaendeshe maisha yetu juu ya haki, juu ya ukweli. Tukitaka tufanikiwe duniani na akhera, Allah anatuagiza tuwe wa kweli. Na tukitaka kuwa wa kweli, annasira ala nahji alqawim, kwamba tupite juu ya njia iliyonyooka. Ndiyo maana tukisali tunamwambia Mwenyezi Mungu, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Na njia hii ni pale haithu irtada Allahu lana alislama, ni pale Allah subhanahu wa ta'ala ameturidhia sisi kutupa Uislamu dina, kwamba ndio iwe dini yetu. Kama haitoshi, waja'alana min khairi umma, akatufanya sisi tuwe ni katika umma bora, umma ambao ukhrijat linnas, uliyetolewa kwa ajili ya maslahi ya watu. Allah anasema sisi, mimi na wewe, ni umma ambao yeye katuleta kwa ajili ya maslahi ya watu. Umma huu tuna sifa gani? Ni umma ambao tuna sifa kwamba naamur bil ma'ruf, tunaamrisha mema, wa nanha anil munkar, na tunakataza mabaya, wa nu'minu billah, na tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni'matun la tu'addu wa la tuhsa, ni neema ambazo haziwezi kuhesabiwa kwa idadi wala kudhibitiwa namna zilivyozitele neema hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ametuambia ndani ya Qur'an, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kaffar. Wa in ta'uddu ni'matallah, kama mtataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu zilivyo nyingi, la tuhsuha, hamtaweza kuzihifadhi, hamtaweza kudhibiti idadi yake.
Lakini cha kushangaza ni kwamba innal insana, hakika mwanadamu, la dhalumun, ni mwingi wa kudhulumu nafsi yake, kafar, mwingi wa kukufuru neema za muumba wake. Na min baini ni'am ala alibad, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu zilizo juu ya waja ni hii neematul Islam, neema ya kuwa Muislamu. Neematul Islam, neema ya kuwa Muislamu. Neematul iman, neema ya kuwa na imani, kama alivyomwambia Mtume ndani ya Qur'ani, mwambia Rasulullah, yamunnuna alaika an aslamu, wanajiona ni wenye neema juu yako wewe kwamba tu wamekuwa Waislamu, wanaona hiyo ndio neema hiyo, wanajiona wamekuwa bora hata mbele ya juu ya we mtume wao, kisa wamesilimu tu. Kul, waambie, la tamunnu alayya islamakum, msiutukuze mbele yangu Uislamu wenu, kujifanya nyinyi ni Waislamu nyie, mkaona mmepata neema kuliko mie mtume wenu, kwa sababu tu nyie mmekuwa Waislamu. Balillahu yamunnu alaikum, bali Mwenyezi Mungu ndiye anayeneemesha juu yenu. An hadakum lilislam, kwamba amekuongozeni liliman, kwamba amekuongozeni kwenye imani. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kama yuko wa kusifiwa ameneemesha ni Mungu, sio nyinyi. Uislamu ambao ndio njia ya mafanikio ya mja duniani, jaana biqiyamin samia, Uislamu umetuletea mafundisho bora, wa muthulun adhima, na tabia tukufu, mafundisho bora ya hali ya juu, wa akhlaqi rafia, na tabia njema zenye utukufu. Uislamu umeyaleta hayo kwa sababu gani? Yuridu lilinsani lizzata fi dunyahu, Uislamu unamtakia Muislamu nguvu, utukufu, atukuke duniani. Na pale mwanadamu atauacha huo Uislamu, au atakuwa ni Muislamu lakini hafuati mafundisho ya dini yaliyofundishwa na Uislamu, afanya atakavyo na kuamua yeye kwa kichwa chake na moyo wake, Muislamu huyo atakuwa goigoi. Leo Waislamu duniani sisi ni madhalili kuliko mbu, kwa sababu tumeacha mafundisho ya dini, hatuyafuati. Dhahaba anna alislamu wa baqiya alismu, Uislamu umeondoka, umetuacha, umetuepuka, limebakia jina tu, sio Waislamu basi. Ishara ya kuondoka kwa Uislamu ni huu udhalili tulionao. Uislamu yuridu lilinsani saadata fi ukhra, Uislamu unamtakia Muislamu maisha bora katika akhira yake, maisha yake ya baada ya maisha ya sasa. Lakini Uislamu kama haitoshi, hauishi hapo kwa Muislamu tu, bali Uislamu yuridu lilmujtamai lislami, Uislamu unaitakia jamii ya Kiislamu, jamii ya Waislamu, al-amna wal aman, amani na kuishi maisha yenye amani.
Uislamu unawatakia Waislamu alhudua walitminan, utulivu na kuishi maisha yenye utulivu, walistiqrar, na maisha yaliyostawi yaliyotulia, hayana mahangaiko wala kuhangaika. Kwa hivyo mja akitaka afanikiwe duniani na akhera, an yakuna sadiqan ma Allah, awe mkweli pamoja na Mungu, wa ma manhaji sayyidina Rasulillah, awe mkweli pamoja na mafundisho, njia aliyoifundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sadiqa ma Allah fi fi'li, awe mkweli pamoja na Mwenyezi Mungu katika vitendo vyake. Sadiqa ma Rasulillah, awe mkweli pamoja na mtume. Awe mkweli vile vile min baini al-akhlaqiyati alqawima, baina ya tabia madhubuti, tabia za Uislamu. Hapa ndipo alipofanikiwa mtume. Mtume alifanikiwa kwa ajili ya tabia. Umma wake leo tumefeli kwa ajili ya tabia. Mtume aliishi kwa amani kitabia, aliishi kwa amani na Waislamu wenzake, aliishi kwa amani na wasiokuwa Waislamu. Mpaka historia ya Uislamu inatunukulia kwamba Mtume anahama Maka anakwenda Madina, kakuta Madina kuna jamii za Wayahudi na Wakristo wako pale. Kwa sababu ya tabia waligombana Wakristo. Wakristo waligombana, wakatuma wajumbe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba awatafutie mtu wa kwenda kuwasuluhisha waliogombana Wakristo, lakini wanakuja kwa Mtume akawasuluhishe. Mtume amtafuta sahaba Amr ibn al-As, kisa ni kirefu, ambia Amri, nenda akawasuluhisha Wakristo hawa. Tabia. Tabia. Sisi leo tabia zetu mbaya za hovyo, hasira hasira tu hivi, roho mbaya mbaya, ukatili ukatili tu hivi. Mpaka leo zile tabia zetu mbaya na chafu za ukatili na roho mbaya zilivyotuzoea mpaka zinadhaniwa na zenyewe ni katika mafundisho ya dini. Wakati alislamu fi sharq, Uislamu uko mashariki, wa akhlaquna sayyi'a fil gharb, na hizi tabia zetu mbaya hizi ziko magharibi. Bainahuma budul mashriqain, baina yake tabia nzuri za Uislamu na tabia zetu mbaya kuna umbali kama wa mashariki na magharibi. Sasa Muislamu ukitaka ufanikiwe, fuata hizo tabia allati jaana biha dinuna alhanif, tabia ambazo tumeletewa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Khuluqu sidq, tabia ya ukweli. Ma a'dhama wa ma ajmala, utukufu ulije wa tabia ya ukweli na uzuri ulije wa tabia ya ukweli. Sisi tukikaa misikitini, kwenye magenge ya kahawa, vijiweni, kwenye drafti, tunadanganyana, Tukisema inna qudwatana sayyiduna Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, hakika kigezo chetu ni bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa jipime wewe, ni kweli unamwiga Mtume? Ya akhi alkarim taala ma'i wa ya ukhti alkarima taala ma'i. Ndugu yangu Muislamu wa kiume njoo pamoja nami, na wewe dada yangu wa Kiislamu juu huko njoo pamoja nami. Njoo ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qabla al-bi'tha, twende tukamzuru Mtume akiwa katika mazingira yake ya kabla ya kupewa utume. Kabla an yusafiha alquranu qalba, kabla Qur'ani haijausafisha moyo wake. Njoo. Kabla an yuha ilayhi, kabla hajafunuliwa wahi. Njoo. Alikuwa nani? Alikuwa nani? Kana yulaqabu fi qaumi, alikuwa anaitwa katika watu wake min alkafirina walmushrikina walmuanidina waljahidin, makafiri, mushrikina, wapinzani, wagomvi wake walikuwa wanamwita bisadiqil amin, mkweli mwaminifu. Wanamwita hivyo wahum fi inadihim maa, wao wakiwa katika upinzani wao pamoja naye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watihaduhum lidawati alislamia, wakiwa dhidi ya ulingano wa Kiislamu anaoutangaza Mtume, lakini bado walimwita mkweli mwaminifu. Bwana mwenye ulingano wa Kiislamu, bwana wetu Muhammad, siku ile anataka kuwaambia habari kwamba yeye ni mtume, anawakusanya ndugu zake, anawaambia kwamba araaitum, nielezeni, lau qala lakum rajulun, au riwaya nyingine lau qultum, lau ningelikwambieni, anna waraa hadha aljabal khayl, kwamba nyuma ya huu mlima kuna ngamia, turidu, anayetaka, antughira alaikum, kukushambulieni, akuntum musaddiqi, je nyinyi mungekuwa wenye kunisadiki, wenye kunikubali? Wanamwambiaje Mtume? Naam, tungekuwa wenye kukubali, kwa sababu ma jarabna alaika kadhiban qattu, hatukupata kuona tabia ya uongo kwako wewe Mtume kabisa, tangu tumekufahamu, tangu udogo wako unazaliwa mpaka leo hatujawahi kukuona unasema uongo. Na sisi mtume wetu Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ndio huyo mwenye sifa hizo. Je, hal nahnu mithlu? Je, sisi tuko kama yeye fi khuluqi sidqi, katika hii tabia ya ukweli tuko? Je, tuko wapi sisi? Aina nahnu min manhajihi sallallahu alaihi wasallam, tuko wapi sisi na muongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Tuko wapi? Wale wanaotamani kwenda kunywa birika la Mtume, tuko wapi sisi na muongozo wa Mtume? Hata tukaweze kukaa kandoni mwake katika Firdausil Ala. Tuko wapi na muongozo wake? Tuko wapi sisi na sifa ya ukweli, sifa ya uaminifu? Leo sisi Waislamu warushi ndio madhalimu wakubwa wenyewe. Ukimkopesha Muislamu amekurusha, lakini ukimkopesha jioni anasema yule ustazi yule bana, unajua bana yuko ustazi mmoja anadai, anaogopa anakulipa haraka, lakini Muhammad anakurusha wala haoni haya. Tuko wapi sisi na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wapi sifa ya uaminifu? Wapi? Limadha alkadhib, uongo wa nini basi? Limadha yakdhibu linsan, vipi mwanadamu awe muongo? Je, unaposema uongo, takdhibu liajli dunia, unasema uongo kwa ajili ya dunia? Kama ni kwa ajili ya dunia, hebu msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini baada audhu billahi minashaitani rajim. Asema waalamu, jueni, annama alhayatu dunia, kwamba huu hai wa duniani, haya maisha ya duniani tunayoishi, laibun walahun, ni mchezo na ni upuuzi, wazina na ni pambo tu, watafakhurun bainakum, na ni kuonyeshana fahari baina yenu tu. Nani ana nyumba nzuri, nani ana gari safi, nani ana mke bomba, hilo tu, nani ana cheo, nani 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 nani. Watafakhurun fi dunya bainakum, kuonyeshana tu fahari hapa duniani baina yenu. Watakathurun bil amwali wal aulad, na ni kuonyeshana fahari ya wingi wa mali na watoto tu basi. Sasa sikilizeni Mungu anasemaje. Maisha haya dunia kamathali ghaithin, ni kama mfano wa mvua, mvua ambayo imenyesha. Ajaba alkufara nabato, mimea yake ikaota vizuri, ikampendeza mkulima, akafurahi namna mazao yake shambani yalivyo. Thumma yahiju fatarahu musfarra, tahamaka yale mazao hata kabla hajavuna yanakuwa ya manjano yenye kukatika katika. Thumma yakunu hutama, kisha yanakuwa ni mabua tu. Nini mfano wake? Kama vile mazao yalivyompendeza mkulima, baadaye hajavuna yakaingiliwa na jua kali, yakawa ya manjano yenye kukatika katika, yakawa mapepe matupu. Ile tamaa yake ya kupata mavuno mengi ikatoweka. Ndiyo mfano wa wewe unaishi kinyume na taratibu za Mungu, yanavyokuvutia maisha yako yanakupa tamaa na pengine yanakujengea hisia kwamba na akhera utaishi maisha bora hivyo ulivyo duniani. Yatakufika mauti kama lile jua lililoingia kwenye mazao ya mkulima yakakauka, yatakufika mauti. Halafu hayo matumaini yako uyakute si lolote si chochote, huna utakachopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil akhirati adhabun shadid, na akhera kuna adhabu kali. Lakini Allah anasema wa maghfiratu min Allahi wa ridwan, na akhera pia kuna msamaha wa Mungu na radhi zake kwa watakao tubu duniani. Akhera huko yako hayo. Wa mal hayatu dunya ila mata'ul ghurur, haukuwa uhai wa duniani isipokuwa ni starehe yenye wingi wa kudanganya.
Bado kijana hivyo unajiona una nguvu, hata mzee akikuudhi kidogo, we mzee ushawahi kupigwa wewe, unamwambia maneno yasiyokuwa na adabu adabu hivi, hizo nguvu zako zinakudanganya danganya ujana huo. Kumbe hata huyo mzee mwenyewe naye alikuwa kijana kama wewe, tena alikuwa bouncer, lakini leo hana bao. Kama vile wewe ndio utadumu na hizo nguvu zako zinazokutia kiburi, hata huna adabu na watu wazima wanaokuzidi umri. Sasa kama ni kwa ajili ya dunia ndio maana unakuwa muongo, basi hii ndio dunia. Aya hizi zinatueleza dunia ilivyo, si lolote si chochote. Lakini inawezekana wewe takdhibu liajli nnas, umekuwa muongo kwa ajili ya watu na waogopa ogopa watu hivi, umekuwa muongo muongo kwa ajili ya hofu ya watu, khaufa minan nas. Sikiliza Mungu anasema nini? Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, wanawaogopa watu na hawamuogopi Mungu. Wa huwa maahum, hali Mungu ndiye yuko pamoja na wao. Hawamuogopi Mungu hali Mungu yuko pamoja na wao. Idh yubayituna ma la yardha min alqaul, wakati Mwenyezi Mungu atakapoyadhihirisha, wakati wanapodhihirisha kauli ambazo Mungu hapendi. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, na Mwenyezi Mungu kiilmu ameyazunguka yale wafanyayo waja wake. Hakuna ambalo wewe utafanya Mungu akawa halijui, hakuna. Sasa kama ni hivyo, kwa nini unawaogopa watu humuogopi Mungu? Hata siye mashehe wamo, tumo tunawaogopa watu. Namkuta ni shehe ameajiriwa kufundisha hivyo, au kawekwa tajiri mmoja kajenga msikiti, kamweka pale, kamwajiri, anamlipa mshahara mwisho wa mwezi. Hata akimwona yule tajiri anafanya dhambi asemi, maana najua hapa nikisema tu kibarua kimeota nyasi. Sasa anawaogopa watu badala ya kumwogopa Mungu. Huo na mtihani huo, huo na mtihani. Lakini inawezekana wewe unakuwa mwongo liajli almal, kwa ajili ya mali ulizonazo, au una tamaa ya kupata mali kutoka kwa mtu fulani duniani hapa. Akili yako inakwambia ili uzipate uwe muongo mali hizo. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, wenye ambao wameamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisikupumbazeni mali zenu wala watoto wenu mkaacha kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Waman yaf'al dhalik, na atakayefanya hivyo, faulaika humul khasirun, hao ndio wenye hasara, hao ndio wenye hasara. Au unakuwa mwongo kwa ajili ya kuhofia hali ngumu ya maisha kwa watoto wako, unawaogopea. Basi kama kweli wewe unaogopea watoto wako wasiwe na hali ngumu ya maisha, mche Mungu, muogope Mungu tu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waliyakhsha alladhin, na waogope wale ambao lau taraku min khalfihim, lau wangeacha nyuma yao baada ya kufa, dhurriyatan dhiafa, watoto walio dhaifu, khafu alaihim, wangeliwaogopea watoto wao hali mbaya. Falyataqilla, basi na wamuogope Mungu. Nini maana ya aya hii? Wewe si ndugu yako kafa, wewe ndio msimamizi wa mirathi ya watoto wa ndugu yako, na wewe ogopa hiyo dhulma. Baada ya kuona ndugu yako kafa, udenda unaanza kukutoka wa zile mali, na wewe ogopa kwamba unaonaje ungelikuwa umekufa wewe. Sasa Mungu anakuonyesha duniani dhulma inayoandaliwa na ndugu zako ya kudhulumu watoto wako. Ile hofu ambayo ingelikupata kule wewe ndio inayompata na huyo ndugu yako huko, kwamba wewe unataka kudhulumu mali za watoto wake. Falyattaqullah, na wamche Mungu, wamuogope Mungu.
Waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno mazuri. Lakini unaweza kusema uongo labda kwa ajili ya mkeo, unataka kumridhisha mkeo. Na wanaume wamekuwa waongo waongo, kwa sababu mke wake tu anampenda sana hivi. Muongo muongo. Basi sikiliza, Allah anasema fa idha jaat as-sakha, litakapofika kupulizwa baragumu la kiyama, itapopigwa ukelele wa siku ya kiyama, ni siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake, akimbie na watoto wake, wa sahibatihi wa banihi, amkimbie mama na baba yake, mke na watoto wake, au mume na watoto wake. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, sababu kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo lenye kumtosha, anataka ajue hisabu yake inaishia wapi. Ahuwa min ahli janna am minan nar, je, yeye ni katika watu wa peponi au miongoni mwa watu wa motoni? Naudhu billahi min dhalik. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni. Sasa ikiwa ni hivyo, huo uongo wa nini? Limadha alkadhib, kwa nini huo muongo? Usichukue tabia ya ukweli ambayo ni sifa kuu ya mtume wako unayejisifu kwamba wewe ndiye mfuasi wake, unamuiga yeye, na pengine umechukua na jina lake, unaitwa Muhammad. Wazazi walipokuzaa wakakuita Muhammad, lakini Muhammad wewe muongo kama wewe hayupo, unatia aibu mpaka jina la Muhammad. Lao ingeliwezekana mpaka jina linasikitika kwamba Mungu angenipa uwezo mimi ningeondoka kwa huyu mtu asiitwe Muhammad, namna ulivyokuwa muongo. Jina lenyewe linatamani likuvuke liondoke. Kwa nini kukaa mbali na tabia ya ukweli wakati wewe unaelewa fika kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu tumemlazimisha kubeba mzigo wake mwenyewe wa madhambi yake shingoni mwake. Wewe unao, hata mimi hapo huko hapa unao. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, siku ya kiyama tutamtolea faili, kitabu cha amal, atakipata kimekunjuliwa, aambiwe iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma faili lako mwenyewe, soma, latosha faili leo kukuonyesha hisabu ya matendo yako. Kila dhambi imo, ya wizi imo. Siku ile ulipoletewa gari pale gereji, si mko mafundi gereji humu mwenyewe, ukabadilisha gearbox, ukaondoa spare nzima, ukaweka mbovu imo. Mwenyewe kakuletea gari ilikuwa viwaya ring tu hivi, basi inarudi gari ina misi kibao. Hiyo gari mbona ilikuwa ina misi hii, kumbe umebadilisha spare wewe, mweka mbovu, inachemka kama nini. Wewe si fundi cherehani, tumekuletea kitambaa changu umekibadilisha. Ukubadilisha basi umenishonea nguo kama ya mtoto mdogo, wakati kitambaa kilikuwa chatosha. Kuja kukuuliza ugomvi tayari. Utakuta kwenye faili hilo yamo hayo, yamo. Siku ulimpiga jicho house girl, imo hiyo. Si mmo humu. Na watia mimba tu house girl nye. Imo, utaikuta. Mke wako hajaonja bahati tangu umemwoa kumfinyia jicho, ila ameonja bahati ya ngumi tu. Anatamani itokee hata kiajali ajali umfinyie jicho haitokei, ila ni ngumi tu. Wala ukosee basi, uhisi ndio house girl mwenyewe pia haitokei. Kula insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaba yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba.
Ndani yake kitabu hicho utakuta imeandikwa ukweli, uongo, khiana zako, udanganyifu, hada zako, utapeli, roho zako mbaya, fitina zako, ulimfitini mfanyakazi mwenzako akafukuzwa kazi, sababu ulikuwa ni wewe tu mnafiki mkubwa, kafukuzwa bure, hana kosa. Maandishi yaliyoandikwa sina mkono wa kiumbe binadamu, la, bali wameandikwa walinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wale malaika alladhina la ya'suna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya yale wanaoamriwa na Allah. Wanaandika biamri min Allah, kwa amri itokayo kwa Mungu. Hao ndio utakuta siku ile hao amri ya Allah, Mungu ambaye huna nguvu ya kuweka upinzani naye, wewe huna. Atapokwambia soma utasoma, sio kama Sheikh Kiungiza hapa alikwambia soma una sita, kule usiti, utasoma tu. Ulikwenda madrasa ukajifunza Kiarabu utasoma, hukuwahi kwenda chuo utasoma, japokuwa yule aliyokwenda madrasa atakuwa fasaha kuliko wewe. Hata mtu ukimpeleka Uingereza akikaa miaka kadhaa, si anaongea Kiingereza tu ataweza, lakini hakitakuwa na grammar, kitakuwa broken tu. Atashindwa na yule aliyoingia shule akasoma Kiingereza, maana yule akasomea grammar nini ghasia. Tukupeleka hata Arabuni kule kwenda kufanya kazi za udereva, utaongea Kiarabu tu, lakini atakushinda yule aliyosoma madrasa. Yeye Kiarabu chake kina nahu, kina sarfa, kina balagha, kina kila kitu, atakuwa fasaha tu. Sasa na huko utasema japo broken, lakini utaongea. Waambiwe jisomee mwenyewe bana, jisomee mwenyewe. Sasa swali, kwa nini huo muongo? Uongo wa nini wakati dini yetu ni dini ya haki? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tukimalizia darasa yetu, alaikum bisidq, lazimianeni na kuwa wa kweli. Mtume anasema fa inna sidqa yahdi ila albirri, kwa sababu ukweli unamuongoza mtu kwenda kwenye wema. Wa innal birra, na hakika wema, yahdi ila aljanna, wema unamuongoza mtu kwenda kwenye pepo. Wema unamuongoza mtu kwenda peponi. Iyakum walkadhib, tahadharini na uongo. Wakati hapa anasema alaikum bisidqi, lazimianeni na ukweli. Kwenye uongo anasema iyakum, tahadharini, walkadhib, na kuwa waongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, uongo unamuongoza mtu kwenye uovu. Wa innal fujura yahdi ila nar, na hakika uovu unamuongoza mtu kwenda motoni. Naudhu billahi minan nar, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na moto. Hadithi ikaendelea, wala yazalu rajulu yasduqu, haachi mtu kuwa duniani anasema kweli mara kwa mara, hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu huyu ni mwingi wa ukweli. Ama kwa mtu muongo akasema wala yazalu rajulu yakdhibu, haachi mtu kuwa anasema urongo, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu huyu ndio profesa wa uongo. Tazama alafu maneno yalivyo, hakusema yuktaba inda Allahi kadhiba, muongo, amesema kadhaba. Washatana baina hataini alkalimatain, na kuna tofauti baina ya haya maneno mawili haya, kadhib na kadhab, ipo tofauti. Kadhib muongo, muongo wa kawaida, lakini kadhab huyu ana PhD. Kama ingekuwa inatolewa vyeti basi huyu ana PhD, huyu kadhab. Na yamu majitu jiongo kama yeye, katika maneno 100 hivi unapata tabu kupata hata moja la ukweli. Ya muongo muongo tu hivi.
Na ule uongo ndio sehemu ya maisha yake na riziki yake anapatia ndani ya uongo huo huo. Kuna wengine anamuongopea hata Mungu ambayo hakusema, ili tu ajipatie mlo. Inna lillahi. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tahdhiru likulli man amana billah, ni tahadhari, anatahadharishwa kila yule ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Rabba, kwamba ndiye Mola wake, wa amana bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulan nabia, na amemwamini Nabii Muhammad kwamba ndiye mjumbe na ndiye mtume wake. Anaonywa kuhusu tabia ya uongo. Leo Waislamu hatuna hadhi, hatuna heshima. Tumekuwa goigoi kwa sababu ya tabia zetu mbaya, kwa sababu ya kuacha mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumekuwa waongo sisi. Tunakula uongo, tunakunywa uongo, tunalipa kodi ya nyumba kwa uongo, tunavaa mavazi uongo mtupu, mitumbo yetu inafutuka vitambi uongo tu, kila kitu ukikicheki ni uongo, uongo tu, uongo. Basi uongo tu ndio sehemu ya maisha yetu. Sisi tumekuwa Bob mazishi, watu wa kuzikana zikana tu hivi, kwa maana ya kudhulumiana, sio kumzika mtu kaburini. Basi unamkopesha mtu unakaa unauliza, hivi kweli atalipa huyu? Alafu unashangaa mwingine dhalimu huyo mrushi, ukimcheki hapa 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 anajisidida kubwa limekaa hapa kuliko ile silva ya shilingi 20 ile, ambaye huyu tungetegemea huyu ndio mkweli sana huyu. Maana amewasifu Mwenyezi Mungu watu kama hao, simahum fi wujuhihim min athari sujud, watu wema alama zao katika japa zao za nyuso ni athari ya kusujudu, sijida ile. Lakini huyu ndio mzishi mwenyewe huyu. Msiba. Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Eti huyu naye muongo. Sasa huyu akiwa muongo, mkweli atakuwa nani? Anayemwabudu Mungu muongo, mkweli atakuwa nani? Nani? Ndugu yetu huyu anasema kwa ajili anamuuguza baba yake hawakupenda. Si ndio wengine hao? Huyo bwana anaomba dua Mungu amsaidie kumuuguza baba yake, wadogo zake wamemsusa, hawataki baba yao auguzwe. Lakini utashangaa hapa, unaweza kukuta huyu mzee ana room za kupangisha, maana ndio mtindo wa Arusha. Sasa wanaona huyu mzee anataka kufa, si turisi vyumba. Sasa huyu jamaa anataka kumuibua huyu mzee, anatuwekea kauzibe room, tutarithi saa ngapi? Nipe urithi wangu kabisa, unamtolea na macho. Na wewe kwako watakucholea macho tu. Mtume anasema i'mal mashita kama tadinu tudanu, fanya unavyofanya utavyofanya na wewe utafanyiwa. Ndio mliomo wazee wengi wako Mount Meru hapo wamekatwa panga, utasikia na mtoto wake sio na nani. Nyie hamfi. Yuko wapi? Baraka. Kijana aliosilimu Baraka yuko wapi? Njoo. Waislamu, tuna kijana huyu hapa amejiunga katika Almuslimun Aljudud kama wanavyoitwa na dini, Waislamu wapya. Huyo kijana alikuwa anaitwa Eli Shangra, dini Mkristo, dhehebu ni Mlutheri, jina la sasa endelevu hivyo kuitwa Baraka. Haya, mwingine anasema kwa nini asibadili? Kwani Saidna Umar alipobadili, aliposilimu wakati wa Mtume alibadilishwa jina? Alikuwa aitwa Umar hivyo hivyo, aliposilimu akaendelea kuitwa hey, wala hakuna uhusiano jina na imani ya mtu. Unaweza kuendelea kuitwa John huku Muislamu.
Mimi mwenyewe nilikuwa na mjomba wangu alikuwa anaitwa John. Alikuwa anaitwa, lakini Muislamu mcha Mungu kuliko maelezo yake, anaitwa John. Kwa hivyo huyu ni Baraka na ataendelea kuitwa Baraka hivyo hivyo. Pendaeli dini Muislamu, Sunni wal Jamaa. Karibu sana katika imani yetu bana. Haya, nadhani tumemuona. Kwa nini nimemsimamisha? Nimemsimamisha ili tumuone, ili inshallah barabarani huko ana haki zake. Haki ya kwanza ni kumtolea salamu. Ndio maana nataka muone. Haki ya kwanza ni kumtolea salamu. Kutana naye sasa, ile Bwana asifiwe ishakufa ile. Sasa ni assalamu alaikum. Ndio maana tumuone. Na hiyo Bwana asifiwe unamkazia. Anamwambia mimi sio tena wa Bwana, mimi ni wa salamu alaikum. Kwa hivyo inshallah karibu. Kwa hivyo Sheikh wa mtaa, tuombee Mungu. Leta picha mbili tukupatie shahada nini, certificate ya kusilimu. Picha mbili za ukubwa.